Vodacom, kazi ni kwako.
Tunaendelea na ukamataji wa wale wanaotumia shisha. Hii shisha imekuwa inatumika siku za nyuma, inatumiwa na watu mbalimbali. Lakini tumebaini kwamba hii shisha imekuwa kwa taarifa tulizokuwa nazo inaongezwa vitu vingine. Kuna habari kwamba wanaongeza mpaka bangi, madawa ya kulevya. Kwa hiyo kimsingi mpaka sasa tumekamata watu wawili, tunaendelea kuwahoji, na juzi tumesikia mkuu wa mkoa amezungumzia sana hii, lakini mheshimiwa waziri mkuu pia amelizungumzia hili. Kwa hiyo tunaendelea kufanya operation kubwa ya kuwakamata wote watumiaji wa shisha. Lakini mbaya zaidi, kuna wengine sasa wameamua kutoka kwenye mahoteli, wameamua kufanya biashara hii kwenye majumba yao. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba hayo majumba mpaka sasa tunayafahamu, tutafanya mitego yetu na tutawakamata hao ambao wametoa hizo nyumba kwa ajili ya kuuza shisha kinyamera nyamera kwa sirisiri. Kwa hiyo kubwa kwenye hili swala la shisha limekatazwa. Kwa hiyo ni shauri na nielekeze kwamba huna sababu ya kujiingiza kwenye mambo ambayo baadaye yatakufanya uache familia yako.
Vodacom, kazi ni kwako.